Katika miaka hizo mbili ambayo rais alikuwa anapambana na kujenga taifa, alihangaika peke yake. Ilikuwa ni shida sana, kwa sababu yeye anajaribu kuvuruta Wakenya wasonge mbele. Alikuwa na mtu anajiita naibu wa rais, anavuruta Wakenya warudi nyuma kila siku kutoka. I have never seen a man who was so committed and dedicated to gossip from morning to evening like the deputy president that we used to have before. It was really unfortunate because hakuwa anaelewa mambo ya chai, hakuelewa mambo ya miraa, haelewi mambo ya kahawa, hakuweza kusaidia rais mambo ya banditry. Kindiki alipokuwa analala msituni huku anapambana banditry, yeye ako Nairobi anafanya gossip na kupambana na mambo ya shareholding na there is nothing. I have never seen a human being amekuwa ofisi kwa miaka 2, 2 years, 2 good years, hakuna kitu moja hata Wakenya wanamkumbuka yeye, kitu moja tu, project hata moja, hata kabarabara tu. Aliambiwa asimamie mambo ya kahawa, akaanza kujipangia kukula pesa ya kahawa. Akaambiwa asimamie mambo ya kuhakikisha kwamba unaleta watu pamoja, anakuja cabinet meeting, aelewi ile vitu imepitishwa. Ikishapitishwa anaenda kusema kumbe ni sisi ndio tulipitisha. Ya anaenda kucomplain kwa yani activists on the other side. I am telling you, and I'm telling Kenyans from the depth of my heart, I can swear an affidavit. Actually the guy was in the office was the most incompetent deputy president the Republic of Kenya has ever got since independence. And that is why mnaona maneno saizi inasonga ya serikali, kwa sababu rais amepata msaidizi mwenye anaelewa kazi na ni mchapakazi na anajua nini ni teamwork na ni njia gani tunaweza songa mbele pamoja kwenda mbele. Umeona juzi, so mnajua huyu deputy president ni mchapakazi. Hata ukisikia akieleza mambo ya serikali unaona, hey, at least hii mtu anaelewa what is going on. Unaona juzi ameita Wakenya kwa kila counties, wanakuja Karen, wanafanya ile consultation tulifanya before elections, wanafanya. Juzi ameita wa kutoka Meru, imeweka ile mtu yetu ya zamani, pressure imepanda iko huko, I think iko 200. Na ni mkutano moja tu Kindiki amefanya tu, hata hajaenda ground, amefanya mkutano moja kwa Karen, imeleta pressure.